Wapendwa, itifaki ikiwa imezingatiwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana. Ni jambo la kihistoria ambalo tumelishuhudia tokea kanisani na mpaka sasa hivi kweli mioyoni mwetu tunasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Hongereni sana kwa siku njema ya leo. Naomba nijikite katika nyanja mbili. Nyanja ya kwanza, tumeshamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia adhimisho takatifu la misa takatifu, lakini kwa kipekee tunamshukuru sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu ambaye kwa kweli amekuwa na jambo hili kwa muda mrefu, amekuwa akilizungumzia katika maadhimisho mbalimbali, kuona ni kwa namna gani mwanaume anasimama kama Mkatoliki katika Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Na ndiyo maana toka alipopata mwaliko huu amenuia, licha ya majukumu yake mengi ya ndani na nje ya jimbo, lakini basi amejihimu na amefika. Tunashukuru kwa mafundisho na lishe nzuri kweli ya kiroho aliyotupatia Baba Askofu, asante sana. Nawashukuru sana kaka zangu mapadri, madekano, nawashukuru sana kwa utayari wenu. Jambo hili bila ya nyinyi kuliwezesha katika parokia zenu lisingekuwa hivi. Viongozi wa kamati tendaji ni mashuhuda wa jambo hili. Japo kuna changamoto zimetolewa baadhi, hizi changamoto zinapelekea kwenye ufanisi zaidi wa mbele, na naamini mapadi walioko hapa wamepata mambo makubwa zaidi, mang'amuzi makubwa, na ile ambayo umemwambia Baba Askofu Mkuu kama mngempa kadi kama ya usajili kama UWAKA na kwa katika kanisa jimbo kuu ya namba 1, basi mapadi leo kwa kuwa ni wanaume namba 2 wataitekeleza. Naamini kutokea hapa kazi zitakwenda mbele vizuri. Jambo la tatu, nawashukuru sana viongozi wa UWAKA taifa. Nasema taifa kwa sababu kuna baadhi ya mambo kwenye risala nilikuwa nawasiliana nao ili kuweza kuona jambo hili linaenda namna gani. Ni jambo ambalo lilianza, tulikuwa tunalipeleka, kuna mahali linaanza, watu wanaanza kujikusanya, linaishia. Baadaye likabakia katika parokia chache, lakini kupitia UWAKA taifa, baba yangu Sylvester Msomi aliwasiliana na mimi, namba yangu sijui aliipata wapi, lakini aliwasiliana na mimi akanipa miongozo mbalimbali ya UWAKA, na mimi nikajaribu kutafuta sasa wale ambao walikuwa wana wenye moyo wa mbele katika UWAKA, walikuwa wako wengi, lakini tulikutana na mzee Masaba, Nestor Masaba, ambaye kwa mara ya kwanza alishiriki kikao cha taifa na tukamwalika kwenye baraza la kichungaji, akatoa ripoti ya kile kilichotoka na hata akatuletea rasimu ya katiba ya UWAKA ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Asante sana, washukuru kamati tendaji ya taifa. Lakini kwa upande wa pili, kasi ilipoanza baada ya vyama msingi kuibuliwa, basi uongozi ulishirikiana nami, wakaitisha kikao, basi wakaenda, na kutoka huko ndio matunda yakazaliwa, wengine wakachaguliwa kuwa nani ya taifa, na basi kazi ya Mungu ikaendelea, wakaanza semina mbalimbali, wakapokelewa parokiani, na kazi ikaanza katika kuweza kutafuta hali hii iliyofika leo, na leo tunaiona. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa hilo, lakini la msingi kama Baba Askofu alivyotuambia kwamba tumeanza leo, hatupaswi kurudi nyuma, tunapaswa kwenda mbele. Kwenda yetu mbele ni ile hali ya kurudi na kusimika vile vyama muhimili. Turudi tuhakikishe utume huu kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo unaendelea kuwa imara, na kutokea hapo nafikiri mafanikio yatapatikana zaidi. Na ndiyo hapo sasa Baba Njowoka kwa yale aliyotuasa na watu wengine mambo mbalimbali wametuasa, ndio tutayafanyia kazi na katiba itatuongoza, na naamini tutafika vizuri katika kutekeleza utume wetu. Na waahidi ushirikiano kutoka ofisi ya kichungaji, tuko pamoja, tutaendelea kuhimizana. Changamoto ni nyingi, lakini daima tunapokuwa pamoja tunaweza kutembea katika ule umoja wetu tukiongozwa na kauli mbiu ya jimbo letu katika awamu ya uongozi wa 4 wa jimbo ya mwondoko, kujitambua, kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa matendo. Tumsifu Yesu Kristo.